Kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, ukweli na burudani, sikiliza idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa, kituo chake kinachokuwa kasi sana duniani. Wakati ni wakati mwafaka wa kupokea taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, AfrikaLeoMchana, ambapo moja kwa moja ni taarifa ya habari. Jeshi la Israeli linasema mkuu wa majeshi aliidhinisha dhana kuu kwa ajili ya mpango wa mashambulio huko Gaza. Macron akiri Ufaransa iliendelesha vita nchini Kamerun wakati wa harakati za uhuru. Naam, na tumai buheri wa afya popote pale ulipo duniani kwa moyo mkunjufu na mikono miwili. Ujambo na karibu kwenye taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Jina langu ni Cantona Joseph. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amekiri makosa ya nchi yake katika makoloni yake kabla ya wakati na baada ya uhuru wa mataifa hayo ikiwemo Cameroon na Senegal. Katika barua aliyomwandikia Rais Paul Biya wa Cameroon, kiongozi huyo wa Ufaransa amekubaliana na ripoti ya kamisheni ya wachunguzi wa kihistoria aliyoagiza kuchunguza maovu ya utawala wa Ufaransa kwa nchi hiyo na nyinginezo, ila amekanusha madai ya maovu katika nchi ya Algeria. Mpango wa Israeli wa kuidhibiti Gaza hatima yake, ambapo mjadala utakuwepo hivi leo kutokana na swala hilo. Chama tawala nchini Tanzania CCM kimekusanya shilingi bilioni 86 katika uzinduzi wa harambee yake ya kutafuta fedha kwa ajili ya kampeni kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 29. Katika harambee hiyo iliyofanyika Mlimani City jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa CCM Rais Samia Suluhu Hassan amechangia shilingi milioni 100 huku Rais wa Zanzibar Hussein Ali Mwinyi akitoa shilingi milioni 50. Katika kipindi cha miaka 10 iliyopita, takwimu za taasisi za Afrobarometer zinaonyesha kupungua kwa mtazamo wa uhuru wa raia wa barani Afrika. Hata hivyo, asilimia 69 waliohojiwa bado wana imani kuwa wana uwezo wa kujieleza kwa uhuru. Kati ya watu zaidi ya 50,000 waliohojiwa katika nchi 39 za Afrika, asilimia 72 walishiriki katika uchaguzi wa kitaifa wa hivi karibuni katika nchi zao. Katika ripoti yake ya kila mwaka, Afrobarometer imechambua aina 10 za ushiriki wa kisiasa kama vile kupiga kura, maandamano, mikutano ya kijamii au ukaribu na chama cha kisiasa. Matokeo yanaonyesha kuwa asilimia 99 waliohojiwa wameshiriki angalau katika aina moja ya ushiriki wa kisiasa. Nchi zinazoongoza ni Senegal, Lesotho na Niger. Nazidi kusonga mbele kwenye taarifa yetu ya habari, ambapo awamu hii ya pili ya matangazo yetu ya Mbashara AfrikaLeoMchana tunashirikiana na shirika la DW katika matangazo yetu ya Mbashara AfrikaLeoMchana. Je, ungetaka mada ipi tuizungumzie? Basi tuandikie barua pepe radio14africa@gmail.com. Matangazo haya yanakuja mbashara moja kwa moja kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa, ambapo tunaungana naye John Juma katika ripoti ya kwanza ya waandishi wa habari.
La Gaza ambalo ililiteka muda mfupi baada ya kuzuka kwa vita mwezi Oktoba mwaka 2023 kabla ya kujiondoa. Serikali ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu haijatoa ratiba kamili ya wakati ambapo majeshi ya Israel yataingia katika jiji hilo kubwa zaidi la eneo hilo ambako maelfu ya watu wamekimbilia kutafuta hifadhi baada ya mashambulizi ya awali. Lakini wakati Israel ikiendelea na mipango hiyo, Kiongozi wa New Zealand Christopher Luxon amemtuhumu waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kuwa amepoteza mwelekeo na kwamba vita vyake huko Gaza vimepita kiasi.
Nadhani amepoteza mwelekeo, na nadhani kile tulichokiona usiku wa kuamkia leo, shambulio dhidi ya jiji la Gaza, ni jambo lisilokubalika kabisa, na hicho ndicho tumekuwa tukikisema kama jumuiya ya kimataifa kwa muda mrefu sasa. Yeye hasikilizi jumuiya ya kimataifa na hilo halikubaliki.
Luxon amelaani mashambulizi ya hivi karibuni ya Israel dhidi ya jiji la Gaza na akaelezea hali ya kibinadamu kuwa ya kusikitisha sana. Wakati hayo yakijiri, wataalamu wanaoungwa mkono na Umoja wa Mataifa wameonya kuhusu njaa kubwa inayozidi kuenea katika eneo hilo ambako Israel imezuia kwa kiwango kikubwa kuingia kwa misaada ya kibinadamu. Israel imekumbwa na ukosoaji mkubwa kuhusu vita hivyo ambavyo vilichochewa na shambulio la kundi la wanamgambo wa Kipalestina Hamas dhidi ya Israel mnamo Oktoba 7 mwaka 2023. Kundi hilo ambalo Israel, Marekani na Umoja wa Ulaya huliita kuwa la kigaidi bado linashikilia mateka 50. Mnamo Jumanne, Netanyahu alidokeza kwamba juhudi za kusitisha mapigano huko Gaza sasa zimeelekezwa kwenye makubaliano ya jumla yatakayowezesha kuachiliwa kwa mateka wote waliobaki kwa pamoja, wala si kwa awamu. Habari kuhusu jeshi kuidhinisha mpango wa operesheni Gaza imejiri saa chache baada ya Hamas kusema kuwa ujumbe wake wa ngazi ya juu umefika mjini Cairo kwa ajili ya mazungumzo ya awali na maafisa wa Misri kuhusu kusitisha mapigano kwa muda. Mpango huo wa kutanua vita hadi maeneo ambako takriban wakazi milioni 2 wamekimbilia kutafuta hifadhi umekosolewa vikali na jumuiya ya kimataifa na huenda unalenga kuongeza shinikizo kwa Hamas ili kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano.
Ndio swala ambalo tutakuwa nafuatilia kwa kina pote pale ulipo msikilizaji, kwa kina swala hilo. Kansela wa Ujerumani Friedrich Merz ametetea uamuzi wake wa kusitisha kwa muda usiojulikana usafirishaji wa silaha zinazoweza kutumika kwenye vita vya ukanda wa Gaza. Amesema hatua hiyo inalenga kupunguza mateso ya raia. Wakosoaji wanamshutumu kwa kuitelekeza Israel. Wadadisi wanasema usitishwaji huo pia hautakuwa na athari zozote za maana. Idi Sisanga na taarifa zaidi.
Tangazo la kusitisha usafirishaji wa silaha lilikuja baada ya taarifa kwamba serikali ya Israeli inapanga kuchukua udhibiti kamili wa mji wa Gaza, hali ambayo Merz amesema itazidisha mateso ya raia.
Es hat eine Entscheidung, eine für uns überraschende.
Baraza la mawaziri la Israel limefanya uamuzi uliotushangaza wa kuendeleza tena mgogoro wa kijeshi katika ukanda wa Gaza, na kumekuwa na mwitikio kwa hili ambao ni kusitisha usafirishaji wa silaha zinazotumika katika mizozo hii.
Diesen Konflikt betreffen.
Kansela huyo aliongeza kuwa mshikamano wa Ujerumani na Israeli haujamaanisha kuunga mkono kila uamuzi wa serikali ya nchi hiyo, hasa iwapo unahusisha msaada wa kijeshi katika mzozo unaogharimu maisha ya raia wengi.
Wir haben einen Dissens mit der Regierung.
Tuna tofauti ya maoni na serikali, lakini urafiki wetu unaweza kustahimili hili. Ni lazima ustahimili hili.
Das muss sie aushalten.
Lakini wanasiasa kutoka chama ndugu cha CSU wamepinga hatua hiyo, wakionya inaweza kudhoofisha ushirikiano wa usalama na teknolojia muhimu kati ya Israeli na Ujerumani. Hata hivyo, serikali ya Berlin imesisitiza kuwa bado itatoa silaha kwa Israeli kwa ajili ya kujilinda, hususan katika anga na baharini. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amesema amemwambia Merz moja kwa moja kwamba uamuzi huo unaipa ushindi Hamas, akidai kuwa Merz amekubali shinikizo lisilo la haki kutoka kwa vyombo vya habari na makundi ya ndani ya Ujerumani.
Look, I respect Friedrich Merz.
Angalia, namheshimu Friedrich Merz. Nadhani amekuwa rafiki mzuri wa Israel, lakini nadhani amesalimu amri. Amesalimu amri mbele ya shinikizo la taarifa za uongo za televisheni na shinikizo kutoka kwa makundi ya ndani.
Pressure, internal pressure from various groups.
Uamuzi huu unachukuliwa wakati uchunguzi wa maoni nchini Ujerumani unaonyesha kuwa idadi kubwa ya wananchi wanataka serikali iwe na msimamo mkali zaidi dhidi ya operesheni za kijeshi za Israeli Gaza, ishara ya kwamba siasa za ndani huenda zimechangia mwelekeo wa sasa wa Merz.
Ndio hali ambayo tutakuwa tunafuatilia kwa kina pote pale ulipo, tuweze kuona ni lipi linajitokeza katika ukanda mzima wa Gaza, ambapo wakosoaji wanashutumu kwa kuitelekeza Israel. Wadadisi wanasema usitishaji huo pia hautakuwa na athari zozote za maana. Ikulu ya White House imethibitisha mkutano kati ya marais Trump na Putin utafanyika katika mji wa Anchorage jimboni Alaska. Trump ataelekea kwenye mkutano huo Ijumaa asubuhi na anakusudia kujadiliana na Putin kuhusu vita vya Ukraine. Bakari Ubena na taarifa hiyo.
Leavitt amesema kufikia muda huu hakuna ratiba yoyote iliyotangazwa kwa kuwa hilo bado linajadiliwa na pande zote, lakini akathibitisha kuwa viongozi hao wawili wamepanga kuwa na mazungumzo ya moja kwa moja kusini mwa Alaska huko Anchorage, ambao ndio mji mkubwa zaidi katika jimbo hilo la kaskazini mwa Marekani. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov na mwenzake wa Marekani Marco Rubio wamefanya mazungumzo kabla ya mkutano huo wa kilele huko Alaska, na kwa pamoja wameelezea matumaini yao kwamba walioyajadili yatafanikiwa bila hata hivyo kutoa maelezo zaidi. Trump ana matarajio kuwa mkutano huo wa Ijumaa unaweza kusaidia kusitisha vita hivyo, lakini bado kuna mvutano kuhusu suala la kuachia sehemu ya ardhi, jambo ambalo linapingwa mno na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ambaye hatohudhuria mkutano huo wa Alaska, lakini akasisitiza kuwa hakuna makubaliano yoyote yanayoweza kufanikiwa bila kuishirikisha Ukraine kikamilifu. Zelensky na washirika wake wa Ulaya wanaotarajiwa kuzungumza na Trump leo Jumatano kwa njia ya video wamesisitiza kuwa mpango wa amani ya kudumu hauwezi kupatikana bila Ukraine katika meza ya mazungumzo na kwamba makubaliano yoyote ni lazima yazingatie sheria za kimataifa, uhuru wa Ukraine na kuheshimu mipaka ya ardhi yake. Waziri Mkuu wa Poland Donald Tusk amesema anatumai wataweza kumshawishi Trump kuhusu msimamo wa Ulaya wa kwamba Ukraine haiwezi kushindwa vita hivi na hakuna mwenye haki ya kuishinikiza nchi hiyo kusaini makubaliano ya kuachia sehemu ya ardhi yake au kufanya maamuzi ya kujipendekeza. Zelensky amesema kitendo cha rais wa Urusi kukutana na Trump katika ardhi ya Marekani ni kama ushindi binafsi kwa Putin. Kauli hiyo imeungwa mkono na wachambuzi kadhaa kama Mark Cancian, kanali wa zamani na mshauri mkuu katika chuo cha mafunzo ya kimkakati na kimataifa nchini Marekani.
It's very disappointing that there is a meeting without present in itself is a victory for Putin.
Inasikitisha mno kufanyika mkutano bila Ukraine kuwepo. Hilo pekee ni ushindi kwa Putin.
Doesn't regard Ukraine as a viable country and wants to exclude it from discussion.
Putin haichukulii Ukraine kama nchi yenye uwezo na anataka kuitenga kwenye mijadala. Hilo ni jambo la kukatisha tamaa.
So that's disappointing. We'll have to see what comes out of the meeting and whether that will have advantage for Putin.
Itabidi tuone kitakachotokea kwenye mkutano huo na ikiwa kitamnufaisha Putin.
Hayo yakiarifiwa, mapigano yameendelea kuripotiwa huku wanajeshi wa Urusi wakionekana kusonga mbele zaidi mashariki mwa Ukraine karibu na mji kunakochimbwa makaa ya mawe wa Dobropillia, ikiwa ni sehemu ya mkakati wa Putin kuchukua udhibiti kamili wa mkoa wa Ukraine wa Donetsk. Zelensky amesema pia kuwa anapinga vikali pendekezo la mpango wa usitishwaji mapigano ambalo Putin anataka Ukraine iachie asilimia 30 inayodhibiti katika mkoa wa Donetsk na kwamba hatoviondoa pia vikosi vyake katika jimbo la Donbas. Aidha, jeshi la Ukraine limesema limepata mafanikio kidogo katika eneo la kusini mashariki la Sumy kwa kuvikomboa vijiji viwili kutoka mikononi mwa Urusi.
Ndio swala ambalo tutakuwa nalifuatilia kwa kina wachanganuzi wanapozungumza. Nasema bwana Putin huwa hapendi kuona Ukraine kwenye meza moja na ya mazungumzo. Ni swala ambayo inadhalilisha taifa ambalo ni huru la Ukraine, ambapo namna hiyo ni swala ambalo tutakuwa nafuatilia kwa kina tuone ni lipi linajitokeza katika eneo nzima hilo la Ulaya, ambapo vuta ni kuvute kati ya Ukraine endelea na tutazidi kujua ni lipi linatokea. Chama tawala nchini Tanzania CCM kimekusanya zaidi ya shilingi bilioni 86 katika siku ya kwanza ya harambee yake inayolenga kukusanya shilingi bilioni 100 za kampeni. Miongoni mwa waliochangia ni pamoja na wafanyabiashara, wawekezaji na baadhi ya viongozi wakuu wa chama hicho, ambapo baadhi ya wadadisi wa mambo wameitilia wasiwasi harambee hiyo, wakisema mabilioni yaliyochangwa yangeliwekezwa kwenye shughuli za maendeleo ya Wananchi wa Tanzania, ambapo itafanya uchaguzi mkuu hapo Oktoba 29. Florence Majani akiwa Dar es Salaam, Tanzania, na taarifa hiyo.
La kiuchumi na biashara la Dar es Salaam, CCM inasema imekusanya kiasi cha shilingi bilioni 86.31 katika siku ya kwanza ya kampeni hiyo. Kwa ujumla, chama hicho tawala kimeazimia kukusanya shilingi bilioni 100 kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu. Miongoni mwa waliochangia kiwango kikubwa cha fedha ni umoja wa wachimba madini waliotoa shilingi bilioni 16, huku mfanyabiashara maarufu Garib Salum Bilali maarufu kama GSM akiipa CCM bilioni 10. Kwa upande wao, wafanyabiashara wa eneo lenye shughuli nyingi za kibiashara la Kariakoo walitoa shilingi milioni 500 na klabu maarufu ya mpira wa miguu ya Yanga ikiahidi shilingi milioni 100. Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwenyekiti wa CCM na mgombea urais kupitia chama hicho alisisitiza kuwa kila mwanachama na mdau kuchangia kwa moyo mmoja.
Chama kinahitaji kutunzwa, kinahitaji kulishwa.
Hata hivyo, mafanikio ya harambee hiyo yamezusha wasiwasi miongoni mwa wachambuzi, wanazuoni na wananchi wa kawaida ambao wanasema endapo harambee kama hizi zingefanyika na kuwekeza katika maendeleo, basi Tanzania ingekuwa mbali kimaendeleo. Mchambuzi wa masuala ya diplomasia na maendeleo, pia mhadhiri wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, Dr. Revocatus Kabobe amesema
Kumbe tuna wafanyabiashara ambao wako tayari kuchangia shughuli mbalimbali. Jana wamechangia shughuli za kisiasa za Chama cha Mapinduzi kuelekea kwenye uchaguzi mkuu. Natamani nguvu hiyo hiyo tuwatumie hao hao wafanyabiashara wetu wenye uwezo mkubwa wachangie zaidi kwenye shughuli za maendeleo zinazogusa uhai wa watu, dawa hospitalini.
kanuni za vyama vya siasa inavitaka vyama vya siasa kuwa na vyanzo halali vya mapato vilivyoainishwa katika sheria kwa ajili ya kuendesha shughuli za chama. Wananchi wa kawaida nao wametoa maoni yao kuhusu harambee hiyo ya CCM iliyofanyika na kusema.
Mimi anaitwa Joseph Nareda. CCM imechanga hela kubwa sana, kwa hiyo anatakiwa aende kusaidia wagonjwa. Kwa hiyo ndio hivyo maoni wangu.
Naitwa Sweet Yusuf. Kwa upande wangu naona harambee za CCM zimefanyika kwa kiasi kikubwa, lakini maoni yangu ni kwamba hizi pesa zingetumika katika maendeleo ya wananchi tungekuwa mbali sana.
Hata hivyo, akizungumza juzi, katibu mkuu wa CCM pia mgombea mwenza wa CCM Emmanuel Nchimbi alisisitiza kuwa michango yote itakayopokewa itachunguzwa chanzo chake kabla ya kukubaliwa ili kuepuka michango inayodhalilisha heshima na uhuru wa chama hicho. Florence Majani, DW, Dar es Salaam.
Ndiyo hali ambayo inajitokeza. Hatua hiyo basi tafuatilia. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amekiri Ufaransa iliendesha vita vilivyogubikwa na vurugu na ukandamizaji nchini Cameroon. Hayo yalifanyika kabla na baada ya uhuru wa nchi hiyo mwaka 1960. Ni mara ya kwanza kwa Ufaransa kukiri rasmi ukandamizaji wake wakati wa harakati za uhuru wa Cameroon, ukiutaja kama vita. Lubega Emmanuel anaripoti akiwa Kampala, Uganda.
Ni matokeo ya utawala wake wa kikoloni kabla na baada ya uhuru wa nchi hiyo mwaka 1960. Ripoti hiyo ya kamisheni ya wanahistoria imefahamisha kuwa Ufaransa ilifanya vitendo vya kikatili dhidi ya raia wa Cameroon, ikiwemo kuwalazimisha kuyahama makazi yao, kuweka maelfu katika kambi za vizuizi, pamoja na kuunga mkono makundi ya wapiganaji waliojaribu kuzuia nchi hiyo kupata uhuru wake. Haya yalifanyika kati ya mwaka 1945 na 1971. Macron aidha amekubali kwamba Ufaransa ilihusika katika mauaji ya viongozi na wapiganaji uhuru wa Cameroon. Miongoni mwao ni Ruben Nyobe, Paul Momo, Isaac Nyobe Panjok na Jeremy Ndelene. Hawa waliuawa kati ya mwaka 1958 na 1960 katika operesheni za kijeshi zilizoongozwa na Ufaransa. Hata baada ya Cameroon kupata uhuru wake, utawala wa Paris uliendelea kushirikiana na kiongozi aliyetawala nchi hiyo kwa mabavu, Ahmadou Ahidjo, hadi alipoondoka madarakani mwaka 1982. Lakini tangu mwaka huo Rais Paul Biya ndiye amekuwa madarakani na kuweka rekodi ya kuwa rais aliyetawala nchi kwa muda mrefu zaidi duniani, na hata sasa anagombea awamu ya 8 Kwa uchaguzi utakaofanyika mwezi Oktoba mwaka huu. Rais Biya mwenye umri wa miaka 92 ameisifia hatua hiyo ya Ufaransa ya kukubali kuhusika katika madhila dhidi ya raia wa Cameroon.
Tangu mwanzo ningependa kufafanua kuwa tulipofanya maamuzi ya pamoja mwezi Julai mwaka 2022 kubuni kamisheni hii, lengo letu lilikuwa kuvunja miiko ya miongo kadhaa ili mahusiano kati ya Ufaransa na Cameroon yachukue mkondo mwingine.
Itakumbukwa kuwa hadi mwisho wa vita vya kwanza vya dunia, Cameroon ilikuwa koloni ya Ujerumani. Baada ya hapo, Ufaransa na Uingereza waligawana taifa hilo la Afrika Magharibi, kila upande ukitawala kwake. Barua ya Macron ambayo aliituma wiki iliyopita kwa Rais Biya pia inaziorodhesha Rwanda na Senegal kuwa miongoni mwa nchi ambazo Ufaransa inakubali kusababisha maovu mengi kwa raia wao. Lakini rais huyo amekataa madai kwamba majeshi ya nchi yake yalifanya vitendo vya kikatili nchini Algeria, taifa la kaskazini mwa Afrika ililotawala kwa muda mrefu zaidi.
Ndiyo hali ambayo inajitokeza. Tazidi kufuatilia yote, unapata kupokea taarifa hii ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, kituo chako kinachokuwa kwa kasi sana duniani. Awamu ya pili inashirikiana na idhaa ya Kiswahili idhaa ya Kiswahili ya DW, ambapo basi wakati huu basi pote pale ulipo afahamu ni matangazo ya Afrika Leo Mchana, ambapo awamu ya kwanza imekamilika, ya pili nazidi kusonga mbele, nashirikiana na DW yanayovuma kwenye mitandao ya kijamii, ambapo tuna pokea moja kwa moja yanayovuma katika mitandao ya mawasiliano, ambapo awapisha Tatu Karema.
Wa kijamii, mfuatiliaji wetu anaweza kufuatilia na pia kutuachia maoni yake katika chapisho hilo, lakini mengi anasemwa.
Wanasemaje?
Charlie Brown anasema nyie viongozi wa Yanga msituone sisi wajinga bwana, yaani mnatuhimiza kulipia kadi zetu za wanachama ili mchangie CCM, ni swali lake. Emi Bepari anasema na mbona msiseme tu ni mchango wa Hersi, kwani mpaka jina la Yanga litumike?
Sasa si ndo bosi? Bosi mambo yake.
Mwingine hakutoa jina lake hapa, lakini anasema kumbe inawezekana wananchi kuchangia deni la taifa, manake sio kwa kiasi hiki, kwa sababu ya siasa tu. Mbali na hayo, kuna kauli ya waziri wa mambo ya ndani wa Kenya, Kipchumba Murkomen, ambaye amesema kwamba hakuna mtumishi wa umma anayefaa kupinga waziwazi serikali na kuitaja hatua hiyo kwa kinyume cha sheria na katiba. Pia imeweza kuibua hisia mseto. Murkomen amesema kwamba ni lazima maafisa wa umma waheshimu utawala ulioko bila kujali maoni yao ya kibinafsi na ya kisiasa. Namnukuu hapa: tukipata afisa wa polisi anatusi rais, anaimba nyimbo za kisiasa na ati bado anataka kutumikia serikali ya siku kwa kusema ana haki ya kisiasa kwa kumwita rais Kasongo ama kuimba vitu kama vile one term, afisa huyo wa polisi ama mtumishi wa umma anapaswa kufutwa kazi mara moja.
Lakini Tatu, si kuna uhuru wa kujieleza Kenya?
Sasa wewe ndo wajua kuna uhuru, lakini waziri ashasema hakuna ruhusa kwa watumishi wa umma kuzungumza chochote kinyume na serikali ama utawala wa sasa.
Oi, kimeumana, wanasema kimeumana.
Ehe. Sasa mmoja anasema kila laheri katika kutetea serikali katika mahakama za leba, manake huwezi kumfuta kazi mtu kwa sababu ya maoni yake ya kisiasa. Soma katiba, waziri.
Ehe.
Wengine anajiita Danches anasema wewe umepata haya kinyume, manake ni serikali zinazopinga watumishi wa umma ndizo kawaida huonyeshwa mlango.
Haya, mengi yanazungumzwa huko katika mitandao ya kijamii Tatu Karema, lakini vile vile tuangalie maoni ambayo wafuatiliaji wetu wametutumia kupitia mitandao ya kijamii, na basi mi moja kwa moja nitaanzia hapa katika chaneli yetu ya YouTube. Namwona Semidu yeye anasema viongozi wa Ulaya na Zelensky, mazungumzo yenu na Trump yawe na tija, hasa Gaza na Ukraine, Sudan na DRC. Robinson Kachumite yeye anasema hongera sana CCM kufanya harambee ya uchangishaji fedha na kuendesha chama. Hii inaonyesha kwamba kuna mshikamano kwa wana CCM. Mirambo Daudi yeye anasema kila la heri Rais Donald Trump na mwenzie wa Urusi Vladimir Putin katika mkutano wao ujao katika kujadili na kusitisha vita kati ya Urusi na Ukraine. Naona pia ujumbe wake Deus Malia, yeye anasema nchi zenye machafuko, Umoja wa Mataifa, angalieni hii migogoro ili amani irejee huko Mashariki ya Kati. Isaya Sambo anasema maoni yake ni hongereni nyote kwa kufanikisha uchangiaji huo, ila ni funzo kwamba kila chama kinaweza kuamua kufanya harambee na kufanikisha malengo yake ikiwa ujenzi wa ofisi zao za kudumu. Tatu, sijui unamwona nani?
Sixberto Damo hapa anasema jumuiya ya kimataifa imeshindwa kumaliza vita kati ya Urusi na Ukraine, watu wasiokuwa na hatia wanakufa. Ayuda Gimbi anasema dunia bado sana kupata amani, labda haya mataifa yanayojiita G7 kuweka vikwazo vya silaha na fedha kwenye mataifa yenye vita ndio amani ipatikane. Na Padri Moshi yeye anasema anaendelea Gaza kwa sasa yanaumiza mno kuliko tulivyofikiria, raia wasio na hatia wanakufa kila kukicha kiasi cha kutisha mno.
Naam, nirudi hapa katika ukurasa wetu wa Facebook, namwona Nchalemba Fredi anasema huo ama hiyo kauli ya Macron ni unafiki mtupu, kunguru hafugiki, habadiliki kamwe. Kwani Ufaransa inategemea uporaji wanaofanya katika nchi za Afrika. Bila Afrika hakuna Ufaransa. Asante sana kwa ujumbe huo msikilizaji, endelea kututumia maoni yako. Na leo katika mjadala, sio muda mrefu baada ya sasa, tunajadili Mashariki ya Kati na hatua zilizopigwa sasa hivi katika jeshi la Israel na serikali nzima ya Israel. Kwa mengine mengi, msikilizaji, salia pata kipande cha muziki, salia nasi, narudi baada ya muda usio mrefu.
Asante sana na nazidi kusonga mbele. Ndio hali ambayo inajitokeza kwenye Afrika Leo Mchana. Tunakuomba msikilizaji, simama na kituo hiki kufikia malengo yake uratibu kwenye hatua ya kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri atakaotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Wasilisha mchango wako kupitia paybill namba ni 625625, account number ni 01245085217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, utamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vilevile ukweli na burudani. Basi hatima ya mzozo wa mashariki iko vipi?
Kile kinachotajwa kama dhana kuu ya mpango wa mashambulizi katika ukanda wa Gaza. Imetangaza pia kuwa itazindua mashambulizi mapya na kuchukua tena udhibiti wa jiji la Gaza ambalo walishikilia mwanzoni mwa vita mnamo Oktoba mwaka 2023 kabla ya kujiondoa. Kujadili athari na mwelekeo wa mgogoro huu unaoendelea kufukuta, kwenye laini ya simu niko na chambuzi wa siasa za kimataifa Mohamed Saleh akiwa kule Ufaransa pamoja na Ibrahim Rahbi akiwa jijini Dar es Salaam. Sijui munanisikia? Karibuni katika mjadala wa leo.
Asante, asante.
Karibu.
Shukrani sana.
Sasa kwanza kabisa nianze na wewe Mohamed Saleh. Kumekuwa na miito na juhudi mbalimbali kutoka jumuiya ya kimataifa kuirai Israel kusitisha mpango wa kuchukua udhibiti kimabavu mji wa Gaza, lakini leo Israel imeonyesha ubabe na kuamua kuziba masikio. Je, labda hatua hii mpya ya Israel inaashiria nini katika mwelekeo wa vita vya Gaza?
Hii si mara ya kwanza kusema kweli, kwa sababu huko nyuma walisema hivyo hivyo kwamba ataingia Rafa na dunia ikapiga kelele, lakini hawakuweza kuwazuia na waliingia.
Mhm.
Kwa hivyo huku Gaza mimi nafikiri pia wataingia, madhali wameshaamua kufanya hivyo, kwa sababu kwanza hakuna mtu wa kuweza kuwazuia isipokuwa Donald Trump peke yake ambaye ana uwezo wa kufanya hivyo, na kwa muda wote ambao Trump atakuwa anamuunga mkono Netanyahu, sidhani kama kuna njia ya kuweza kumzuia.
Mhm. Mm.
Na pia tukumbuke kwamba Netanyahu anakumbana na kesi ndani ya Israel na pia amehukumiwa na mahakama ya kimataifa.
Mhm.
Kwa hivyo kwake yeye hawezi kuzuia vita kwa muda wote ule ambao atakuwa ana wasiwasi wa kuweza, ikiwa atazuia vita kujikuta korokoroni, Kwa hivyo tutaona tu kila mara atatafuta njia ya kuviendeleza hivi vita, mpaka lini hatujui.
Mm. Bwana Rahbi, umemsikia hapo Mohamed Saleh akizungumzia namna gani ama Trump peke yake ndio ataweza labda kuweza kuvisimamisha vita hivi, lakini Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa wikendi iliyopita lilifanya kikao cha dharura kujadili namna gani labda ya kuirai Israel kuweza kusitisha azma yake ya kuichukua kimabavu Gaza. Lakini hatua hii labda inaathiri vipi nafasi ya Israel katika jukwaa la kimataifa na sio tu katika Baraza la Usalama, lakini mbele ya mashirika ya haki za binadamu na Umoja wa Mataifa?
Ukitazama muundo ulivyo wa Israeli na majukwaa ya kimataifa, nadhani wa Israeli jukwaa pekee la kimataifa wao wanaoliona ni Washington, ni Marekani, sio jukwaa lingine lolote.
Mm. Mm.
Tafsiri ya sisi wengine tunaona jukwaa la kimataifa kama Umoja wa Mataifa na majukwaa mengine ambayo huwa yanaainisha na kutoa mapendekezo, sababu, kushutumu, hivyo vinaenda kule.
Mm.
Lakini kwa Israeli hivi vyote viko kwenye mikono yao, kwa sababu yeye yuko kwenye mgongo wa Marekani ambao anaamini kuwa Marekani atamlinda kwa nguvu zote, na ndio maana unaona hata Umoja wa Mataifa wenyewe wanafahamu ugumu wa kupambana na hili swala. Hata kwenye azimio, kwenye mkutano wa mwisho waliokutana walikwepa kuweka azimio.
Mm.
Hawakuweka azimio sio kwa bahati mbaya, waliacha kuweka kwa sababu walifahamu kabisa mwisho wa azimio lazima tupige kura. Na unafahamu katika miezi 22 iliyopita Marekani imetumia turufu 5 kuilinda Israeli.
Mm.
Kwa hiyo hata kama wangeweka azimio, Marekani angeweka turufu yake, na maanake kuwa wasingetoka na tamko lolote dhidi ya Israeli.
Mm.
Sasa Israeli inafahamu sauti na kelele za washirika au mivumo ya washirika inapoanza mpaka inapoishia. Ndio maana wanajua nini wanakifanya, kwa sababu huyu na kelele zake hawezi akavuka mstari fulani. Ndio maana wanafanya wanavyojisikia, kwa sababu wanaamini walishavuka, wako mbele zaidi ya wale wote wanaopiga kelele.
Mm. Wengi kimataifa wanatafsiri kwamba kweli Israel, jumuiya ya kimataifa ama Marekani imekuwa ikipiga jeki katika vita hivi, lakini pia wikendi hii iliyopita Netanyahu alitoa kauli akisema kwamba ima ameungwa mkono ama hataungwa mkono, yeye hatarajii ushirikiano kutoka popote katika uamuzi wake wa kuichukua Gaza. Unadhani peke yake Netanyahu ama Israel pekee inaweza kusimama peke yake na kuhakikisha kwamba inakamilisha hii azma inayotaka kufanya katika ukanda wa Gaza?
Mimi
Sio rahisi kwa Israeli kutimiza.
Naam, Mohamed Saleh.
sidhani kama Israeli inaweza kutimiza peke yake.
Mhm.
Ikiwa kwa mfano Marekani itaamua kuzuia kumpa silaha, hatoweza kufanya, hatokuwa na meno ya kuweza kufanya hayo anayoyafanya.
Mm. Mhm.
Lakini pia watu ambao tuseme wanaoweza pia kumtia shinikizo kubwa ni ndani ya Israeli, ambapo tayari kuna sauti zimeanza kujitokeza kupinga ni bwana Netanyahu, lakini bado sauti zao hazijakuwa kubwa kiasi cha kuweza kubadilisha upepo na kumzuia kufanya anayotaka kuyafanya.
Mm. Rahbi, unasikia sauti za ndani, sauti za ndani na kuwemo familia za mateka wa Israel ambao wako Gaza wameelezea hofu yao kuhusu usalama wa wapendwa wao. Je, labda serikali ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu inaweza kuzingatia maslahi na sauti za ndani kabla ya kufanya uamuzi huu moja kwa moja kule nyanjani?
Bila shaka serikali hii ya Netanyahu toka kuingia kwake madarakani ilikuwa na mizozo mikali kabisa na Israeli.
Mhm.
Miezi 11 kabla ya kuingia kwenye vita ya Gaza, tayari ilikuwa na mtifuano mkali kwa kubadilisha sheria za mahakama, ambapo sheria zilikuwa zimelazimishwa zibadilishwe ili kuondoa nguvu ya mahakama na wanasiasa wawe wanaweza kuamua. Unafahamu Israeli ni nchi ambayo haina katiba.
Mhm.
Sasa mtifuano uliokuwepo wakati huo ulikuwa ni mkubwa sana, lakini serikali hii ya right wing ambayo imeweka dhamira yake haikuweza kusikiliza sauti yoyote na ilifikia hadi kubadili kabla ya mahakama kukata rufaa na kurejesha sheria zake. Lakini hii serikali ya mrengo wa kulia, itazame tangu ilivyoanza vita, imekuwa ikipambana na kila aliyejaribu kutaka kuipunguza nguvu kutimiza malengo yao ya kuchukua ardhi au ya kuchukua maeneo ya Gaza au kukalia zaidi.
Mm.
Angalia aliyekuwa waziri wa ulinzi wakati huo Yoav Gallant, ambaye alikuwa mpinzani wa vita, mwisho alimfuta kazi.
Mm.
Aliyekuwa mkuu wa majeshi wakati huo Herzi Halevi walimfuta kazi.
Aliyekuwa mkuu wa Shin Bet Ronen Bar naye alifutwa kazi, na hata majuzi mwanasheria mkuu wa Israel Miara naye amepigiwa kura na baraza la mawaziri kuwa wamfute kazi.
Mhm.
Hawa wote ni wapinzani dhidi ya vita. Kwa hiyo wanapigana vita nje na ndani. Kwa nje wanalindwa na Marekani kwa nguvu zote kwenye mijadala ya kisiasa, mijadala ya kidiplomasia, mijadala ya kisheria. Marekani yuko nje, lakini kwa ndani wanahakikisha wanapambana wenyewe kuhakikisha hakuna mpinzani mpaka pale wanapoenda kutimiza malengo yao.
Mhm. Naam, tumepokea maswali pia kutoka kwa wasikilizaji wetu na mwenzangu Tatu Karema ambaye yuko upande wa pili wa studio amekuwa akifuatilia. Labda pengine kuna maswali ama maoni yoyote ambayo yamewasilishwa kwa wachambuzi wetu wa kimataifa.
Naam, Saumu, hapa kuna baadhi ya maoni. Mkunga Hamisi anasema kwani Umoja wa Mataifa na mahakama zake zina kazi gani kama hii migogoro inashindwa kutatuliwa?
Mhm.
Na maana yake kuna maslahi yoyote kwa mataifa makubwa au vipi?
Mhm.
Mimi siamini kama kuna cha kushindikana kwa kuweka makubaliano mambo yakaisha. Tumeshachoka kusikiza vita hivi.
Mhm. Naam.
Sauti ya Pesa anasema haitakuwa rahisi, maana Israel kwa sasa imepoteza mwelekeo baada ya nchi ambazo zilikuwa zikiunga mkono kuamua kujiweka kando, hivyo itakuwa vigumu kwa Israel kuimiliki ama kumiliki ukanda wa Gaza.
Naam, Tatu, tuyaangalie hapo pengine zaidi. Nirudi kwenu, labda nirudi kwako Ibrahim, kwa mtazamo wa kisiasa na kijeshi, ni changamoto gani labda Israel inaweza kukumbana nazo katika kuchukua tena udhibiti katika mji wa Gaza, sasa ikizingatiwa kwamba hali ya kibinadamu na upinzani wa Hamas, kwa sababu sio tu ndani, lakini pia kundi ambalo imekuwa ikipingana nalo kwa muda mrefu, Hamas.
Ukirudi kwenye suala hilo la changamoto, unaweza ukaenda kumsikiliza vizuri mkuu wa majeshi ya Israel wa sasa Eyal Zamir wakati wa mabishano yake na wanasiasa wa ndani wa Israel, hata katika mkutano ambao ulikuwa uliidhinisha kuikalia Gaza, nadhani kulikuwa kuna upinzani mkali sana kutoka kwa maafisa wa kijeshi ambao walitoa raia wakasema hakuna njia yoyote inayoeleza tutaingiaje, tutakaaje, tutatawala vipi, kwa sababu mkuu wa majeshi alichokuwa anashutumu kuwa vipi tunaweza kuwadhibiti watu milioni 2, vipi tunaweza kwenda kukabiliana na watu wenye njaa kali, na vipi tunaweza tukawahudumia hawa watu katika eneo dogo, lakini vipi tunaweza tukapambana kwenda kuwatoa mateka wetu ambao tuna uhakika wako chini kabisa kule kwenye mahandaki ambako kuna askari, ambako kuna wapiganaji wa Hamas wenye silaha, vipi tutaweza kuwachukua?
Mhm. Mhm. Mm.
Maanake tunahatarisha vyote kwa pamoja, kuwa tutahatarisha mateka, tunahatarisha raia wa kawaida. Lakini kingine, Eyal Zamir akasema kuwa vikosi vyetu vimechoka kwa vita ya muda mrefu, kwa sababu kwa mpango wa jeshi tayari katika mgogoro uliotokea Syria hivi mwezi uliopita, kikosi kimoja cha 98 Golani kiliondolewa Gaza ikahamishwa.
Mm. Mhm.
Manake ukimsikiliza Eyal Zamir anasema tuna mpango wa kupunguza wanajeshi kutoka Gaza, lakini sasa mpango wa kisiasa kuwa tunarudi zaidi.
Mhm.
Kwa hiyo unaweza ukaona athari yake inaweza ikawa ni kubwa zaidi, kwa sababu askari wa Israeli wamechoka na vita.
Mm. Mohamed Saleh, ukizingatia nafasi ilivyo sasa hivi, vita vinaendelea kufukuta, hatua mpya zinaendelea kutangazwa. Je, labda kuna nafasi ya suluhu ya kidiplomasia katika hali hii?
Bila shaka yoyote suluhu ya kidiplomasia ndo iliyobaki kupatikana, lakini sasa nani atasimamia hilo? Mtu ambaye ana nguvu ya kuweza kusimamia ni huyo huyo bwana Trump. Kwa hivyo
Lakini Trump mpaka sasa amekuwa akijaribu, lakini katikati hapa na ushirikiano wake na kutumia kura ya turufu haijawezekana. Labda nini kinaweza kumshawishi Trump afikie hatua hiyo na amue kwamba kweli vita vinaweza kukamilika?
mimi sidhani kama Trump ametumia turufu yake kusema kweli.
Mhm, mhm,
Amekuwa anababaisha tu, anaodanganya ulimwengu, lakini siku ambayo ataamua hasa kutumia turufu yake, basi mgogoro utamalizika na suluhu itapatikana.
mhm, mm,
Hivi karibuni nilikuwa nikimsikia mwandishi mmoja wa habari hapa alikuwa anazungumza kwenye channel ya 24 France 24.
mhm, mhm,
Alikuwa anasema kwamba kule Gaza kila baada ya masaa 48 kuna askari mmoja wa Israeli anauawa.
mm,
Sasa hivi wakiamua kuchukua eneo lote la Gaza itakuwa ni kama hali ambayo ilikuweko huko nyuma Afghanistan, kwa sababu watakuwa wamelidhibiti, lakini hatuweza kulikalia.
mhm,
kwa sababu watakuwa wanapoteza askari wao mmoja mmoja, kama alivyosema hivi karibuni mkuu wa majeshi ya Israel. Kwa hivyo hiyo ni changamoto kubwa ambayo watakumbana nayo, na sidhani kama vile alivyosema Bwana Netanyahu kwamba wataichukua lakini hawatoitawala, watatafuta kikundi fulani kiweze kuendesha. Hilo sidhani kama litawezekana.
Nam, asanteni sana Muhamed Saleh na Ibrahim Rahbi ukiwa jijini Dar es Salaam na Saleh ukiwa Ufaransa, Paris. Ni washukuru sana kwa kuweza kushiriki mjadala huu, asante sana, niwatakia wakati mwema. Na vilevile upande wa pili wa studio Tatu Karema, asante sana kwa kuendelea kuwasilisha maoni ya wafuatiliaji wetu. Msikilizaji na mtazamaji, endelea kuwa nasi.
Ndiyo hali ambayo inajitokeza kutokea katika meza hiyo ya kudadavua masuala mazima ya Israel, ambapo basi tunaelekea moja kwa moja kupokea makala ya siku ya leo, makala ya afya yako.
Tawi la Mloganzila. Watoto wengi waliopo hapa ni wale ambao wamezaliwa kabla ya muda, hivyo wanahitaji uangalizi wa karibu ukilinganisha na wale ambao wanazaliwa kwa wakati. Tanzania inaelezwa kushika nafasi ya 12 kwa nchi zenye idadi kubwa ya watoto njiti duniani, hii ikimaanisha kuwa kila watoto 9 hai wanaozaliwa, mtoto aliyezaliwa kabla ya muda ni mmoja. Watoto wanaozaliwa kabla ya muda, yaani watoto njiti, wanaelezwa kukabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo ya kukosa kunyonya maziwa ya mama. Katika kuliona hilo, mwaka 2019 serikali kupitia Hospitali ya Taifa Muhimbili tawi la Mloganzila ilianzisha mpango wa kuanzisha benki ya maziwa ya binadamu, lakini ni miaka 5 sasa imepita kukiwa na ukimya wa kuanzishwa kwa benki hiyo inayotazamwa kuwa itakuwa msaada wa kuepusha changamoto, hususan suala zima la utapiamlo kwa watoto wanaozaliwa kabla ya muda. Mimi ni Anuari Mkama, karibu katika makala ya afya yako ya DW Kiswahili. Ni mazingira tulivu, ukimya umetawala zaidi katika eneo hili ambalo ni wodi maalum ya watoto njiti. Nakutana na Dr. Lucy Mpayo, daktari bingwa wa watoto.
Hii ni hospitali ambayo tunapokea mama wenye changamoto mbalimbali, tunasema ni tertiary hospital. Kwa hiyo tunapata watoto ambao wamezaliwa kabla ya wakati na mama zao wanaweza wakafariki kutokana na changamoto za kujifungua, ama pia mama anaweza akawa anaumwa sana. Lakini huyu mtoto ambaye anazaliwa kabla ya wakati, tukitumia maziwa mengine kama maziwa ya kopo yanawaletea changamoto kubwa. Kwa hiyo tukaona kwamba tuna uhitaji wa kuanzisha benki ya maziwa ya mama, yakafanyiwa mchakato kuhakikisha kwamba yako salama na yakatumika kwa wale watoto ambao wanauhitaji.
Namuuliza Dr. Mpayo kwa nini huduma hii ya benki ya maziwa ya mama haijaanza?
Tulipoanza tuliweka phases. Kuna phase 1, 2 na 3. Moja ni maandalizi, 2 ni ununuaji wa vifaa. Kwa hiyo sasa hivi tuko katika ununuaji wa vifaa, tunahitaji mashine hiyo ya pasteurizer mashine ili tuweze kutumia maziwa ya mama mwingine. Kwa hiyo pia tunaalika wadau mbalimbali kama wanahitaji kusapoti hii huduma.
Taasisi ya Doris Mollel imekuwa ikitoa misaada ya vitu mbalimbali ikiwemo mashine za kuwasaidia watoto njiti kupumua, lengo likiwa ni kuwawezesha watoto hao kukabiliana na changamoto baada ya kuzaliwa na hatimaye kuendelea na maisha yao. Mwenyekiti wa taasisi hiyo Doris Mollel anasema benki hiyo ya maziwa inapaswa kuanza haraka kutokana na uhitaji wake.
Umuhimu wake unakuja kwenye namna ambavyo maziwa ya mama yana virutubisho vya kuweza kumsaidia mtoto huyu ambaye anazaliwa kabla ya wakati kukua haraka na vizuri.
Jane Msagati, program meneja wa Jukwaa la Lishe Tanzania PANITA, anasema elimu inapaswa kutolewa zaidi kuhusiana na benki hiyo ya maziwa ya mama.
Kuna mila na tamaduni ambazo haziruhusu mtoto kunyonya maziwa ya mama mwingine. Kwa tunatamani kwanza tuone kwamba jamii imepokea, ni jinsi gani tuweze kutoa zile mila tamaduni ambazo zinaleta maneno ya kwamba hii haifai, kwa sababu najua hiyo vita ipo hata kwenye damu salama, kuna hiyo vita.
Dr. Esther Nkuba wa Taasisi ya Chakula na Lishe ya Tanzania anasema inabidi zifanyike jitihada za haraka kuanzisha benki hii.
Tuongeze tu juhudi ya kutafuta, kama ni mchakato basi mchakato uahishwe ili kitu kitokee, kwa sababu tunahitaji kweli watoto wetu Kwa sababu mtoto anayenyonya kama nikushasema kinga yake inakuwa iko juu, ina maana kinyume chake kama kinga ni ndogo, ina maana kuna vifo. Kwa maana kwamba maziwa ya mama yanapunguza vifo na magonjwa kwa watoto.
Endapo benki ya maziwa ya mama ikianzishwa hapa nchini Tanzania, itaungana na Afrika Kusini, Cape Verde na Kenya kuwa mataifa ya Afrika yenye benki hiyo yenye lengo la kuhakikisha watoto wanakuwa na afya bora. Hadi wakati mwingine tena katika makala ya DW ya afya yako, mimi ni Anwar Mkama. Asante na kwaheri.
Asante sana Anwar katika sehemu hiyo ya afya. Na moja kwa moja tunaangazia makala ya sura ya Ujerumani.
Na kukaribisha msikilizaji kwenye makala nyingine ya Sura ya Ujerumani. Natumai hujambo hapo ulipo. Na wiki hii tunazungumzia juu ya ujenzi mpya wa nyumba hapa nchini Ujerumani. Ujenzi huo wa nyumba unaozingatia zaidi ulinzi wa mazingira unatumia matofali ya mbao. Kwa mengi juu ya usanifu huu unaotokana na kutumia nyenzo endelevu za ndani, baki nami hadi tamati. Mimi ni mtayarishaji wako Zainab Aziz. Leo nakupeleka kwenye mji wa Tübingen uliopo kusini magharibi mwa Ujerumani, ambako mradi wa ujenzi wa nyumba za matofali ya mbao unatekelezwa. Ujenzi huo unahusisha mapande maalum yaliyotengenezwa mapema kiwandani kwa kuvibandika vipande vidogo vidogo vya matofali ya mbao kwa pamoja kwa kuviunganisha kwenye mbao ndefu nyembamba, zoezi ambalo halihitaji vinu vya kusindikia. Halafu vipande hivyo virefu vya mbao vilivyounganishwa hupachikwa baada ya kujengwa msingi imara kwenye eneo husika. Inachukua muda wa robo saa tu kumaliza ujenzi wake, kama anavyoeleza hapa fundi mwashi Fabio Nerz.
Nee, das ist tatsächlich das erste Mal, dass wir ein Holzhaus bauen in dem Sinne.
Ni mara ya kwanza tunajenga nyumba ya matofali ya mbao katika eneo hili. Ni ujenzi wa kuchanganya mbao na zege. Kwa kawaida sisi wajenzi tumezoea kujenga kwa kutumia saruji, lakini aina hii ya kujenga ni mbinu mpya kabisa na kwa kweli inavutia sana, ndio sababu tumeamua kushiriki.
Auf das wir uns in dem Fall auch eingelassen haben.
Katika ujenzi huo unaoitwa wa kijani, kwa maana kwamba unazingatia vigezo vinavyozingatia ulinzi wa mazingira, nyenzo endelevu hutumika kutoka kwenye msitu uliopo karibu. Matofali hayo ya mbao hutengenezwa kutokana na miti aina ya coniferous kutoka kwenye msitu huo. Tangu kuanzishwa kwa usanifu huo mnamo mwaka 2021, majengo 15 yameshakamilishwa katika sehemu nyingine, ikiwa pamoja na duka kubwa la kwanza nchini Ujerumani lililojengwa kwa kutumia matofali hayo ya mbao. Na jiji la Tübingen la kusini magharibi mwa Ujerumani limepata nyumba yake ya kwanza iliyojengwa kwa matofali ya mbao. Na kadri mahitaji yanavyoongezeka ndivyo kampuni husika ya utengenezaji wa vifaa hivyo vya ujenzi nayo inavyobadilisha mbinu za ujenzi. Mjenzi Fabio Netz anaeleza manufaa ya ujenzi huo wa matofali ya mbao.
Das Holzbausystem ist an sich von der Verarbeitungszeit her schneller.
Mfumo wa ujenzi wa matofali ya mbao unakwenda haraka zaidi, yaani tunahitaji muda mfupi tu ili kuweza kumaliza kuta za nyumba nzima. Vipande vya mbao vinaunganishwa bila ya gundi au saruji. Usanifu huu ni wa ajabu, unanistajabisha hata mimi pia.
Ist von daher eine positive Überraschung auch für mich.
Fabio Netz amefafanua zaidi kwa kusema zege hutumiwa kujengea misingi na kwenye sehemu za chini ya kuta. Halafu kuta za kugawanyisha nyumba ndio hujengwa kwa saruji ili kuzuia sauti kupenya na pia kwa ajili ya kupunguza hatari ya nyumba kuwaka moto. Uhandisi huo wa ujenzi ulianzishwa na kampuni ya hapa hapa nchini Ujerumani inayoitwa Trickbrick. Kiwanda cha kampuni hiyo katika mji wa Tübingen ndiyo kinazalisha matofali hayo. Kampuni hiyo ya Trickbrick ilianza utengenezaji wa nyenzo hizo mnamo mwaka 2021 na tangu wakati huo imeshajenga nyumba 15, moja nchini Italia na nyingine kwenye maeneo mengine hapa nchini Ujerumani. Duka lake kuu la kwanza lilifunguliwa rasmi nchini Ujerumani mnamo mwezi Mei mwaka huu, na hadi kufikia sasa mahitaji ya matofali hayo ya mbao kwa ajili ya ujenzi yameongezeka.
Kampuni hiyo sasa inatafuta wawekezaji ili kupanuza biashara. Huyu hapa ni Levin Fricke ambaye ni msemaji wa kampuni hiyo.
Unser wirklich größtes Problem aktuell ist es,
Shida yetu kubwa kwa sasa ni kwenda sambamba na kasi ya mahitaji yanayoongezeka. Kiwanda chetu hapa Tübingen kinaweza kutoa takriban matofali 8,000 kwa mwezi, kwa sababu bado tunafanya kazi kwa mikono, lakini tuko katika harakati za kuhamia kwenye uzalishaji wa kutumia mashine za automatic.
wir arbeiten teilweise noch mit Handarbeit, gehen gerade in die Vollautomation über.
Fricke amesema vifaa vya ujenzi wa mbao faida zake katika ulinzi wa mazingira ni kubwa, ingawa vinagharimu takriban 10% zaidi ya matofali yanayotengenezwa kwa kutumia saruji ya jadi. Ameeleza kwamba mbao hufyonza na kuhifadhi hewa chafu ya kaboni, wakati saruji inasababisha uchafuzi wa mazingira. Amesema mbinu hiyo imesifiwa kwa matumizi yake mahiri ya vipande vidogo vidogo vya mbao na muundo huo unaoweza kutumika tena na tena. Mjenzi Fabio Neds anafafanua zaidi.
Da steht man dann hier bei dem Produkt auf jeden Fall besser wie beim Beton.
Bidhaa hii inaonekana dhahiri kuwa ni bora kuliko matofali ya saruji. Unaweza kuyatenganisha matofali haya ya mbao kwa urahisi. Mbao zinazotumika hazijawekwa kemikali yoyote, kwa hivyo hata ukitaka kuzitupa hauhitaji njia maalum za utupaji wake. Na jambo zuri ni kwamba huhitaji mashine nzito katika utengenezaji wa matofali haya, na pia unaweza kuyachakata tena.
Man braucht da keine große Geräte mit. Ist einfach zum Abbauen und auch gut zum Recyceln.
Kampuni ya Trick Brick inayotengeneza matofali hayo ya mbao imeshinda tuzo ya uendelevu hapa nchini Ujerumani kutokana na ujenzi wake unaookoa rasilimali. Mbao za miti ya coniferous ni nzuri hasa kwa matumizi ya viwandani. Mchakato wa kukata miti hiyo hupangwa tangu mwanzo hadi mwisho. Hata kabla ya miti kukatwa, tayari wanunuzi huwa wamejitokeza. Wataalamu wa misitu huvuna kuni zenye urefu upatao cubic mita 15,000 kila mwaka. Kila sehemu ya mti huo ina thamani tofauti. Jörg Kraks ambaye ni mkuu wa kitengo cha ukataji miti anaeleza.
Wir teilen das schon im Wald nach Kunden ein,
Tunazigawa mbao kwa wateja wetu bado zikiwa msituni. Wote wana mahitaji mahususi kuhusu bidhaa zao. Kila sehemu ya mti ina thamani yake. Tunapata mbao za thamani ya juu kutoka kwenye shina la mti na zile za thamani ya chini zinatoka kwenye sehemu ya juu ya mti. Tunazitenganisha na kisichoweza kutumika kinabakia msituni.
oberen Bereich einteilen und dann das, was nicht verwertbar ist, bleibt im Wald.
Hizo ni faida zilizo wazi, anasema mhandisi Ansi Lasila. Amekuwa akijenga kwa mbao kwa muda wa zaidi ya miaka 20 na anasema matofali ya aina hiyo ya ujenzi ndiyo njia sahihi ya kufuatwa.
I think there's a good way to develop the solution to use the
Nadhani hiyo ni njia nzuri inayoleta suluhisho bora, yaani kutumia vipande vya mbao. Kwa hivyo nadhani tunahitaji mikakati kama hiyo katika siku zijazo zaidi na zaidi. Na bila shaka pia kuna swali, nini kinatokea baada ya kutumika kwa muda mrefu na kuchakaa? Jibu ni kwamba mbao hizo zinaweza kufanywa ukarabati na kutumika tena kwa namna fulani.
reuse it somehow.
Ujenzi wa kutumia matofali ya mbao ni bora kuliko wa saruji. Ni rahisi kuzihamisha mbao kwenda upande wowote ili kuweza kuendelea na ujenzi. Hakuna chochote kingine kinachohitajika licha ya mbao. Hapahitajiki mashine nzito kwa ajili ya kuzibeba. Mbao hizo kwa kawaida pia hazihitaji dawa zozote. Mfumo wa ujenzi wa kutumia matofali ya mbao pia unaweza kutumika kubadilisha au kupanuza majengo. Na kwa muda mrefu sasa, kampuni ya Trick Brick inatarajia kutoa leseni ili viwanda zaidi vya kutengeneza matofali hayo ya mbao vianzishwe mahala pengine. Naam, msikilizaji, hadi hapo na yakamilisha makala haya ya Sura ya Ujerumani kwa wiki hii, nikitumai ujenzi kwa kutumia matofali ya mbao umekufurahisha na kwamba umepata cha kujifunza. Asante kwa kuwa nami hadi wakati mwingine. Mimi ni Zainab Aziz kutoka DW Bonn.
Asante sana Zainab Aziz kwa makala hayo mazuri sana ya kutupatia sura inavyokaa ya Ujerumani. Ndio watu wanaposafiri katika taifa la Ujerumani wanajua wanakumbana na lipi katika taifa hilo. Sina la mno msikilizaji kwenye matangazo yetu ya Afrika Leo Mchana.
Hapo wakati huu basi inakuletea Kiziba Mkonga, alafu baadaye tuwe tumekamilisha swala nzima ya la Afrika Leo Mchana. Katika Kiziba Mkonga cha sasa, kaa ukijua kwamba kuna majukumu ya kifamilia na majukumu ya kindoa. Migogoro yenu ya kindoa isiharibu au kukutoa kwenye majukumu ya kifamilia. Kuna changamoto zenu za wawili hazitakiwi kuwa athiri kwamba zinakuwa zinawaathiri watoto na ndugu. Ni hekima kutofautisha majukumu haya mawili. Katika Kiziba Mkonga cha sasa, msikilizaji, kwenye Kiziba Mkonga cha sasa, kaa ukifahamu kwamba kuna majukumu ya kifamilia na majukumu ya ndoa. Migogoro yenu ya kindoa isiharibu au kukutoa kwenye majukumu ya kifamilia. Kuna changamoto zitajitokeza zenu mkiwa wawili, hazitakiwi kuwa na athari kubwa kwa watoto na ndugu. Ni hekima kutofautisha majukumu haya mawili. Na ndio kila wakati ni sheria ya asili inayo apply kwenye maisha ya mwanadamu. Utake usitake, uijue au usiijue. Unapoifumbia macho au kuiminya au kuipora au kuipindisha haki ya mtu au watu, kuna matatu haya matatu, kwamba kitu moja ama madhara na malipo ya kupate wewe ama watoto wako ama wote. Usiruhusu raha ya kipindi kikupe chozi la muda mrefu. Na hicho ndicho Kiziba Mkonga cha sasa.